Leo nakuletea mambo 10 ambayo akiyafanya King Kiba inakuwa ni trending au inakuwa habari kubwa ya mjini. Jambo la kwanza ni kusajili mwanamke kwenye lebo yake. Kama tunavyojua wasanii hajawahi kusajili mwanamke kwenye lebo yake. Kwa hivyo akisajili mwanamke kwenye lebo yake, hiyo habari itakuwa ni kubwa sana, itakuwa ni trending, itakuwa habari ya mjini, vyombo vya habari vitaiongelea kwa sababu ni jambo ambalo sio la kawaida. Na jambo la pili, kuweka rasta au kuweka dread au mtindo wa nywele, kwa mfano kusuka. Kama tunavyojua hajawahi kubadilisha mtindo wa nywele kama mwenzake Diamond Platnumz. Haya, akichukua ule muonekano wa Diamond Platnumz lazima atatrendi. Na jambo la tatu ni kununua private jet. Akinunua private jet lazima. Jambo la nne ni kuchora tattoo. Kama tunavyoona katika mwili wake hakuna tattoo hata moja. Siku akisema achore tattoo itakuwa ni habari ya mjini, ataongelewa kwenye mitandao ya kijamii na itakuwa trending kubwa sana. Na jambo la tano ni kuvaa heleni. Kama tunavyomuona hajawahi kuvaa heleni. Sasa siku akija akivaa heleni itakuwa ni habari ya mjini, itakuwa ni trending. Na jambo la sita, kuvaa cheni. Kama tunavyomuona hajawahi kuvaa cheni. Siku akija akivaa cheni itakuwa ni habari ya mjini, itakuwa trending kwenye mitandao ya kijamii. Lakini jambo lingine ni kuimba wimbo ambao unahusiana na maisha au maisha magumu. Kama tunavyojua yeye ni mtu wa mapenzi sana, na kila mtu anajua kwamba kwenye mapenzi hapa anawakosha watu wengi. Sasa siku akibadilika akiimba nyimbo ya maisha magumu na akivaa nguo kweli za maisha magumu, atatrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na jambo la tatu tunasema kwenye performance. Jambo la nane kwenye performance, akiperform nyimbo ya Diamond Platnumz lazima itakuwa habari ya mjini kwa sababu sio kawaida yake pia. Na jambo la tisa ni kuwa na mabodyguard, yani kila sehemu anakuwa na mabodyguard kama upande wa pili tunavyouona. Hajawahi kuwa na mabodyguard, kwa hiyo siku akisema atembee na mabodyguard itakuwa trending na itakuwa habari za mjini na vyombo vya habari vitamzungumzia. Na jambo la mwisho na la 10 ni kumchukua Baba Levo au kumapproach Baba Levo na kumsaini au kumwajiri kwenye media yake ya Crown Media kama chawa. Kwa hivyo ndivyo vitu ambavyo akivifanya King Kiba vitakuwa trending au vitakuwa kiki na vitaongeleka kwenye mitandao ya kijamii, itakuwa ni habari ya mjini sana, watu wataizungumzia sana kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo yeye binafsi ni sio kawaida yake kuvifanya.